Wahenga wanasema mheshimu mamako kwa sababu yeye ndiye anayejua babako ni nani. Haya maneno yana ukweli na yamemkuta Diamond Platnumz, ambapo ikumbuke kwamba kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi TV, Mama Diamond ameweza kumtaja baba mzazi wa Diamond Platnumz na kuwa yule ambaye alikuwa akidai kwamba ni baba yake sio baba yake mzazi na msanii Diamond Platnumz. Ikumbuke kwamba wengi tulikuwa tukijua kwamba babake mzazi wa Diamond Platnumz ni mzee Abduli Juma, ambapo ametokea kwenye mitandao mingi ya kijamii akijulikana kama baba Diamond Platnumz. Lakini kumbe siri kubwa ambayo tulikuwa tuifahamu kwamba ni kwamba yule alikuwa ni baba mlezi tu wa Diamond Platnumz, lakini hakuwa baba mzazi wa Diamond Platnumz. I mean, mimba ya Diamond Platnumz yeye hakuhusika kabisa katika kuitengeneza. Ukweli huu umeweza kuthibitishwa na mama yake na Diamond Platnumz, Bi Sandra. Na ikumbuke kwamba ishafahamika kwamba baba mzazi wa Diamond Platnumz hivi sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Mzee Salum. So huyo ndiye alikuwa baba yake mzazi kabisa na Diamond Platnumz, Mzee Salum, na hivi sasa amepoteza maisha. So kutokana na historia hii mpya ambayo imeshatengenezwa na mama yake Diamond Platnumz, Bi Sandra, na kuweka clear katika media mbalimbali, Queen Darling ambaye alikuwa akidaiwa kwamba ni dada yake na Diamond Platnumz, I mean dada yake wa damu na Diamond Platnumz, hivi sasa sio dada yake wa damu na Diamond Platnumz, kutokana na ukweli kwamba hawashei baba kama ilivyokuwa ikizungumzwa mwanzo kwamba baba yake Queen Darling ndiye aliyekuwa babake na Diamond, lakini ukweli ni kwamba ni tofauti. Babake na Diamond ni mwingine na babake na Queen Darling ndo huyu mzee Nasibu, mzee Abduli ambaye alikuwa akijulikana kama babake Diamond Platnumz kama unavyomuona katika picha hii hapo. Huyu ndiye mzazi wa Queen Darling. So Queen Darling still anabaki kuwa ni mtoto wa mzee Abduli, lakini Diamond Platnumz kama Diamond Platnumz yeye anakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa. I mean, kipindi ambacho mimba ya Diamond Platnumz inatungwa ndicho kipindi ambacho mzee Abduli alikuwa akianza kuishi na mama yake Diamond Platnumz. So mama yake Diamond Platnumz aliingia katika mahusiano na babake mlezi Diamond Platnumz akiwa ana mimba ya Diamond Platnumz tumboni. Kitendo hicho inaonyesha mzee Abduli alikigundua, ndiyo maana unaambiwa ilikuwa ni moja kati ya sababu ya mzee Abduli kutomlea ipasavyo Diamond Platnumz au kumtelekeza. Na Diamond Platnumz ameishi na mamake na huduma kama shule, mahitaji ya nyumbani, nguo na vitu vingine alikuwa akiletewa na mamake ambaye ni Bi Sandra. Babake ambaye ni babake mlezi mzee Abduli hakuwa akitoa matunzo kabisa kwa Diamond Platnumz. Kumbe siri kubwa ilikuwa ni kwamba mzee yule hahusiki kabisa kwenye swala la kuhusika kama baba mzazi wa Diamond Platnumz. So alishajua siku nyingi, ndio maana alimtelekeza Diamond Platnumz, na mamake Diamond Platnumz alikuwa akimtembelea babake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye ni mzee Salum, hivi sasa ni marehemu na inasemekana alifariki dunia mwaka wa 1999. So kutokana na ukweli huo uliowekwa clear na mamake mzazi Diamond Platnumz na ndugu yake Diamond Platnumz ambaye ni Ricardo Momo, ni ukweli kwamba Diamond Platnumz babake mzazi sasa ni huyu hapa unayemwona katika picha yake, marehemu Salum. Huyu hapo kama unavyomcheki kweli kabisa anafanana na Nasibu Abdul Diamond Platnumz ambaye ni huyu hapo unayemuona hapo. Picha ya kulia ni ya Diamond Platnumz, picha ya kushoto ni ya mzee Salum marehemu ambaye ndiye baba mzazi na Diamond Platnumz. So Queen Darling kwa hapo sio ndugu kabisa na Diamond Platnumz. Asante kwa kuweza kusikiliza.